Gor Mahia imedhibiti uongozi wa ligi kuu na kuzima kwao stima hapo jana ni dhihirisho tu kwamba hao kwa sasa ndio moto wa kuotea mbali. Chini ya jedwali, Karuturi Sports na Homeboyz ni kana kwamba wameandamwa na jinamizi la shoka la mchujo. Je, watajikwamua ifikapo mwisho wa msimu huu? Hassan Jumaaa na taarifa zaidi.
Bila shaka ligi kuu ya humu nchini imekuwa safari ya masafa marefu kwa Gor Mahia. Walianza kwa hatua huku wakimpiga kalamu kocha wao Zdravko Logarusic, lakini kocha mpya Bob Williamson lazima anawafanya wenzake kumpiga dege. Mbona isiwe hivyo ilhali vijana wake wanazidi kuimarika kila uchao, huku Paul Kiongera na Rama Salim wakiwiana kama samaki majini. Thika United wameongoza jedwali hili kwa muda, lakini sasa wanajipata wakiwa katika nafasi ya pili, na iwapo wanapania kutoa taji, basi lazima makali ya ushambulizi ya kuwepo. AFC Leopards wameonekana kupanda ngazi bila bugdha zozote, na ushindi wao mabao 2-0 dhidi ya Mathare United umempa sababu ya kutoa magege yote kocha Luke Aymael. Je, msimu huu kinyang'anyiro kitakuwa kati ya timu za kijamii ama za mashirika zitaonyesha ncha zake kama Leopards? Chini ya jedwali, Western Stima iko katika nafasi ya 12 na jumla alama 18, na huku wakiwa juu ya Sony Sugar na Muhoroni Youth kwa jumla alama moja pekee. Bila shaka wana kiwewe sihaba. Homeboyz walitarajia makaribisho kabambe kwenye ligi kuu, walakini badala yake shoka la mchujo limekuwa likiwaandama kila uchao, sawia na wenzao Karuturi Sports. Hassan Jumaaa, KTN Michezo.